Hello ladies and gentlemen, karibu tena kwenye show yetu pendwa kabisa na ya kijanja, show kali inaitwa Love or Pop Balloon in Tanzania, na mimi ni yule host wako wa kila siku Gladness Kifaluka. Na leo bwana, niko mtulivu sana, very calm, na nikiwa na unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu bwana, leo nina watu muhimu sana kwenye stage hii. Ni watu ambao nawaheshimu sana kuanzia kila kitu, fikra na kila kitu. Bwana, leo tuko na watu wenye imani, watu wa dini, watu wanaopenda na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Nina Waislamu na Wakristo hapa. Hawa ni watu, tusema kwa Wakristo ni watu ambao wameokoka, wanampenda Jehova, na kwa Waislamu ni watu ambao wanampenda Allah. Shalom, shalom. Assalamu alaikum. Kama unavyoona leo tuna utulivu mkubwa, lakini watu hawa tukija kwenye masuala ya mahusiano bwana, kwenye masuala ya kuwa mpweke, kwenye mapenzi hakuna dini. Kwenye mapenzi hakuna kabila. Mapenzi yana lugha hiyo moja na ikishaelewana hiyo imeamka. Lakini leo tuko hapa na ningependa kujua wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Kwa hiyo mambo ya kidini yale yako vizuri kabisa.
Alhamdulillah ako vizuri sana.
Wewe kama Muislamu ni sawa na ni sahihi nyie kuolewa wanne?
Ndio, kwa sababu dini yetu ndio inaturuhusu hivyo.
Na dini inaruhusu sawa, ndani ya moyo nyie mko sawa?
Hiyo ni vita kwa sisi wanawake, hatuwezi kukubali eti niwe na mwenzangu, lakini tukifuata maamrisho aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu lazima tuyafate kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kupingwa.
Okay, hiyo nimekuelewa. Wewe pia ni Muislamu ndio?
Ndiyo.
Wewe nitakujia. Shalom Jehova.
Shalom, shalom.
Wewe dini gani?
Mi mlokole.
Mlokole umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndugu yangu, samahani kwanza. Unajua hapa katikati kulikuwa kuna taharuki kwenye mitandao kuhusu masuala ya imani. Unajua mimi ni Mkristo na nasema imani ni kama punje ya nini? Imani ni kama punje ya haradani. Wewe una imani kiasi gani?
Mi na imani na Yesu Kristo aliyeniweka hapa duniani, alinipa uhai na hii pumzi nilionayo. Kwa hiyo imani yangu ipo vizuri.
Na kwenye Biblia unakumbuka watu waliokuwa na imani. Nakumbuka Yesu akiwa anafanya mikutano yake, aligeuza samaki na vipande vya nini, vya mkate, vilikuwa vichache akavifanya viwe vingi.
Mkate. Ndiyo.
Unahisi alifanya vile kwa sababu gani?
Aliamua kufanya miujiza kuaminisha watu kwamba miujiza ipo na anaweza kufanya.
Kwa hiyo wewe una imani.
Imani ninayo.
Kwa hiyo kwenye jambo uliloliona hapa juzi la wewe hilo unajua ni jambo la kuwezekanika au ni jambo unalolionaje?
Siwezi kuongelea sana hilo, lakini kwa imani yangu tunaangalia na kile ambacho tulijibiwa.
Aha, okay. Shalom.
Shalom, naitwa Dorin,
Unaitwa nani? Umetokea wapi na wewe ni dini gani?
nimetokea Afrikana na mimi ni Mkristo
Mkristo, Mwanglikana, mnani, Mkatoliki.
Catholic.
Sheria ya kwanza Mkatoliki ambaye ni yuko kwenye mstari ni nini?
Kusali sana na kuamini kwa kile ambacho unakisalia
Wewe ulishawahi kuwa na shida, tatizo, ukapiga magoti? Si Waislamu, Wakristo tunapiga magoti tunamuomba Mwenyezi Mungu. Ulipiga magoti ukamwomba Mwenyezi Mungu na akakusaidia ukafanikiwa?
sana mara nyingi
Mara nyingi. Kwa hiyo una imani na Mwenyezi Mungu.
na imani kubwa.
Na ulishawahi kukosa hela ukamwambia Mungu nipe hela na ukazipata?
Ndiyo,
Kwa hiyo kwenye kipengele cha imani tusikuletee masihara.
hakina shida kabisa.
Haleluya, mtumishi wa Bwana. Shalom.
Sharon.
Unaitwa nani?
Naitwa Fania.
Fania, una miaka mingapi, uko wapi?
Na miaka 25, niko Buza.
Fania, kwa nini uko single?
Changamoto tu za maisha.
Na wewe ni umeokoka. Wewe ni dini gani kwanza?
Mkristo.
Ulishawahi kupiga goti kwa Mungu ukaomba akupatie mtu
Nishapiga sana.
na hujapata?
Napata lakini nakutana na mwanaume sio.
Unahisi kwamba ukiwa na imani na ukamwomba Mungu vizuri, ukapiga goti vizuri, atakupa mtu ambaye si?
Inategemea. Kuna changamoto, Mungu anaweza kukupa changamoto ili ukabali. Yaani hata niseme nini hapo?
Okay. Wewe swala la taharuki mtandaoni, unataka kuniambia kwa sisi wa Kristo tuna ile imani ya kwamba mpaka kile kilichosemekana unahisi ni cha kweli au ni cha uongo?
Hapo. Siwaseme sana watumishi wa Mungu, maana tuache wenyewe kwanza.
Asante sana. Ladies and gentlemen, leo hatuna makelele mengi, watu wote tulioko hapa ni watu wenye uwepo. Na tuna hofu ya Mwenyezi Mungu wote. Lakini kama tulivyosema kwenye mapenzi bwana, kwenye mapenzi ni lugha moja. Na wako hapa wamekuja kutafuta wenza wao. Hatujui labda ni njia ambayo mmetuma kutubadilishia vijana wetu. Nimejaribu kuangalia pia vijana wenye hofu ya Mungu. Hope wanakuja hapa, muwaulize maswali muwezavyo. Au ndugu yangu, wewe kwani umekuja kutafuta nani?
Mchumba.
Mchumba. Dini yenu ya Kiislamu, swala la mchumba kutafuta hivi ni liko sawa?
Ni ruksa.
Ni ruksa.
Yeah.
Mwanamke anaruhusiwa kumtafuta mwenza wake atakavyo.
Anaruhusiwa.
Na swala la kuolewa nyie zaidi ya nyie ni sawa?
Lipo wazi.
Liko wazi.
Ndio.
Kwa hiyo mko tayari. Ladies and gentlemen, mabibi kwa mabwana, kama unavyojua leo tuko kwenye utulivu wa hali ya juu, basi mimi nisipoteze muda sana, nimlete kijana wangu nadhifu aliyofunikwa kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu aje hapa. Shalom shalom. Kama mnavyojua masharti yetu na vigezo. Kama kijana amekuja, ameongea na unahisi kwamba yeye na energy ya Mwenyezi Mungu, energy ya mtu unayemwamini kama ni Allah au kama ni Jehova, kama ni Yesu Kristo, unaona kwamba haifai, basi wepo baluni kimya kimya. Ladies and gentlemen, nisiwapotezee muda, naomba nimuite kijana wangu mtakatifu. Sijui kama ni mtakatifu, yeye na Mwenyezi Mungu wake ndo anajua, lakini nimlete ambaye amefunikwa na uwepo wa aliye juu. Karibu on stage kijana wangu, welcome. Nilijitahidi kumtafuta ambaye vigezo vyenu mlivyovisema. Jamani boss, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Adhadi. Adhadi.
Arthur, wewe ni dini gani?
Sina dini.
We huna dini?
Ya, yani kiufupi mimi mpagani.
We ni mpagani. Sio mbaya watu wa Mungu, sio mbaya, sio mbaya kuwa mpagani. Una miaka mingapi?
22.
22. Unajishughulisha na nini?
Nina library.
Library.
Yeah.
Hizi ya muziki nini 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 nini.
Of course.
Okay, unajishughulisha. Uko single.
Ya, niko single.
Mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje? Kwa nini yalivunjika?
Kidogo inashtua kwa mtu mwenye nilimpenda before na mpaka sasa tukatengana. Ni mwanamke ambaye nilitokea kumwamini na alikuwa mcha Mungu, lakini alienda tofauti na vile nilivyotarajia mimi.
Unasema kwamba hakuwa mwaminifu. Alifanya nini? Alikuibia au?
Ni mwanamke yani ukimwangalia kwa nje unaweza kumzingatia kwamba ni mtu mstaarabu anayelinda penzi lake, lakini kiundani ukimwangalia hafai.
Okay. Wewe una imani, unaamini katika nini? We imani yako unaamini katika nini?
Mimi imani yangu ni kwa sasa naamini mtu akinipenda,
Okay.
yani siangalii dini wala nini, ni mtu mwenye akinipenda.
Wewe ukiwa okay. Wewe ukiwa uko kwenye matatizo au ukiwa kwenye hali ambayo hujielewi, huwa unamkimbilia nani kumuomba? Kwa sisi wa Kristo tutapiga goti, nisaidie. Waislamu watamtaja Allah wao. Wewe ukiwa kwenye, wewe ni nini unataja? Unaomba wapi?
Pakipambazuka, pakiamka asubuhi na afya njema na nashukuru.
Hapo hatujasikia baluni limetushtua. Umesema wewe imani yako iko wapi? Unaamini katika nini? Wahindi, kuna Wahindi wanaamini katika ng'ombe ndio miungu yao, mti. Waislamu tumesema ni Allah. Wakristo kuna Jehova, kuna Yesu Kristo. Wewe unaamini katika nini?
Mimi naamini katika miungu.
Basi wacha tu nisimuulize maswali. At least hatuna puto hata moja. Why? Hebu tunaomba akujue alafu uniambie kwa nini umepop balloon na ulikuwa una nia njema tu tangu kijana wangu anaingia.
Kwa majina naitwa Samia Abbas. Nimekuja hapa kweli kuifuata ile suna ya Bi Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini changamoto ya kijana huyu kwamba hana dini. Sasa inakuwa inanitia ugumu mimi kumchagua yeye kwa sababu hana dini, na sheria ya kwangu mimi, kanuni ya kwangu mimi na nilivyofundishwa katika dini, chukua yule ambaye mnaendana kidini. Either ningekuwa Mkristo ningemchukua Mkristo, ningekuwa Muislamu ningemchukua Muislamu. Sasa yeye mwenzangu hana dini. Sasa inakuwa kidogo kuna uzia hapo kwamba mimi ni Muislamu afu yeye hana dini. Cha kwanza. Cha pili, anaonekana kwamba hajui bado anachokitafuta. Sababu aloitoa pale kwamba nilikuwa na mwanamke sijui alishindwana kuwa na mimi, alikuwa ni mtu wa dini sana. Mimi nahisi ule mwanamke umemwacha kwa sababu wewe ndio umeshindwa kufuata yeye. Kwa akili yangu haraka haraka, kwamba yeye labda alikuwa anakuambia baby, tubaki, fanya basi swali, toka, kwa sababu unapotoka hujui unakutana na changamoto ipi na ipi na ipi na ipi, lakini wewe mkaidi kwamba mimi sina mke tu na afya njema, sinapata hela. Kwani wewe wanaume mnakuwa mnavyo vitabia. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba hiyo ni changamoto. Mimi naona bali nikushauri kwamba hebu kwanza kaa, chagua, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hatakiwi. Ndio maana tukifa Waislamu tunazikwa na sanda, tunaombewa dua. Wakristo pia wanazikwa na jeneza, wanaombewa dua. Sasa utawatia hatihatiani. Sidhani kama ndugu zako hawana dini. Wote wana dini. Ni wewe tu labda ndio umeamua
Labda tumuulize. Hebu muulize hilo swali.
kwamba wewe ni wewe, malengo yako ni yapi? Ni kufa hivyo hivyo ama utakuja kuchagua dini hapo baadaye?
Malengo yangu mimi ni kumwachia Mwenyezi.
Nini?
Ni kumwachia Mwenyezi.
Mwenyezi, yani Mwenyezi kivipi?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Muyupi ambaye wewe hatumjui unayemwamini hapo?
Mwenyezi Mungu, lakini katika hali ya kumwamini siamini ninachokiamini.
Uamini?
Ninachokiamini.
Hapana.
Kwa nini nasema vile?
Haijakaa sawa. Kwa sababu gani? Hata hao Wahindi wanaabudu masanamu. Labda mwenzetu Muhindi, hata hao Wagana wanaabudu vinyankela. Sisi tunaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakristo wanaabudu nani? Yesu Kristo. Sasa wewe unasema mimi sina dini. Unatuweka njia panda, kwa sababu kwa staili hiyo huwezi kupata mke.
Katika swala la kumpata mke haichagui dini wala mimi ni dini gani au nina thali au si thali.
Okay, siwezi kukupinga, labda Mwenyezi Mungu akuletea ambaye hasina dini mwenzako. Labda mtaishi.
Ni Mungu kapanga.
Ndio maana nasema
Amesema Mungu kapanga. Kwa hiyo wewe unamwamini Mungu. Una kitu unachokia.
Yaani inakuwa unatuchanganya. Mungu yupi unayemwamini wewe huyo? Kwa sababu kuna pande, kuna Washia, kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna Waislamu. Yupi ambao unamwamini wewe? Wote tunamwamini Mungu ambaye hatumuoni, yeye anatuona. Lakini kuna vipengele kaviweka kwa watu wake.
Labda ngoja tuulize. Uko kwenye wapagani nyie huwa mnakutanaga kwani?
Wapagani pia tunakutana.
Afu mnafanya nini?
Ndio maana mwanzoni nilikwambia kwamba mimi naamini miungu.
Miungu. Ya, miungu jamani mnisaidieni. Miungu ni nini? Miungu ni nini?
Labda kabla sijamjibu swali lake au hatujamjibu, naomba kwanza kumuuliza swali. Ulisema jina lako nani? Adhadi nani?
Adhadi Lauliani.
Baba yako ni dini gani?
Babangu alikuwa ni Mkristo lakini sasa ni mpagani kama mimi.
Kwa nini awe Mkristo alafu aje kuwa tena mpagani? Kwa nini?
Kwa sababu naweza kusema kwa upande mwingine, kwa mimi nilivyomuona, hakuamini kitu anachokifanya wala anachokifuata.
Na kazaliwa kwenye dini gani babako?
Na kadhalika kwenye Ukristo.
Sasa kwa nini usiamini kama kuna dini?
Ni mtu imani yake huwezi kumlazimisha.
Kwa hiyo imani yako inakutuma kwamba hakuna dini, ila Mungu yupo.
Mungu yupo, ila dini ndio
Sasa kwa nini Mungu yupo alafu dini hakuna?
Mungu yupo kwa sababu Mungu kila mmoja anajua uwepo wa Mungu, na ndio maana katika kuumba mbingu na ardhi, hata mimi kutoka katika tumbo la mama yangu naamini Mungu akafanya vile. Lakini kitu ambacho kwamba niende kanisani na kukiabudu sikiamini, ila naamini uwepo wa Mungu.
Mtihani.
Amesema yeye anaabudu mizimu. Amesema mizimu, miungu. Miungu ni nini?
Labda ndo atuambie hapa sote tuelewe kwamba miungu ni nini.
Nikisema miungu ni nini, kwa naweza kusema ni ile wazee wetu wa zamani. Bibi, yani kiza bibi ambaye amekufa kaacha usia kwa wanaye wanaye paka wanaye mpaka sasa. Kwa ile kauli sisi yetu kwetu ndo tunaamini.
Ndo mnaamini hivyo.
Yeah.
Kwa bibi yako aliacha kauli gani?
So bibi yangu aliacha kauli gani? Ni kwamba kuna ule utaratibu wa kifamilia ambayo nimekwambia baba ni Mkristo, kalelewa katika maadili ya Kikristo, lakini kwa nini sasa hivi sio Mkristo, ni mpagani? Kuna kauli au usia ambao wanapewa na wazee
Na babako, wazee kwenu mmeachiwa hiyo.
kwamba ukifanya kitu hiki, aidha kwenda kuenzi kwenye kaburi la bibi yangu, kufanyia usafi, yani kumwenzi, ile mimi ndo naamini, na kuomba kitu unachokitaka kwamba mizimu ya bibi yangu nataka hiki, nifanye hiki, nifanikiwa, ndio ninachokiamini.
Kwa hiyo wewe unaishi kizimu zaidi. Yaani kwamba unaamini sana wazimu kuliko Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo? Yaani unaishi kwa kupitia mzimu wa bibi yako. Kwamba bibi yako ndo Mungu, kaburi lake ndo Mungu, unaweza kwenda kuomba chochote kwenye kaburi lake ukafanikiwa, si ndio hivyo?
Hujanielewa kitu kimoja. Dada akaniuliza kwa unaamini dini kuhusu dini? Nikasema mimi siamini, ila Mungu namwamini yupo, na ninachokuomba kupitia mizimu ya bibi yangu inasaidiwa na Mwenyezi Mungu.
Mungu yeye amesema Mungu yupo.
Sasa umenielewa?
Lakini tena akasema yeye ni mpagani. Lakini tena akasema anaabudu mizimu. Akasema tena anamwabudu bibi yake ndo anamuomba ambaye amekufa. Sasa mimi siwezi kuingia mambo ya bibi yake asija.
Hatuwezi kumuelewa hapo kwa kweli, kwa sababu hatujui kwamba yeye ni mpagani au ana dini au hana dini.
Wewe umepop baluni kwa sababu gani kabisa?
Kwa sababu yani ile alivyosema kwamba hana dini, sijamuelewa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana dini.
Mfano hana dini. Wewe ni Muislamu, si ndio? Kwenye Uislamu hakuna ile kwamba unaweza ukamtoa mtu kwenye dini nyingine ukamleta, au mtu ambaye hana dini sisi kwetu wa Kristo tunasema ukamshuhudia matendo ambayo yamefanyika, yani ukamfanya upende Uislamu, ukampa reason ya kuacha kuabudu hiyo mizimu, akaanza kumwabudu Allah. Huko kwenu hamna hicho kipengele?
Ipo, unaweza kumshawishi akaingia.
Je, kwa mfano huyu uweze kumshawishi?
Naweza kumshawishi.
Mbona umemkatia tamaa mapema?
Samani kasema anaweza kunishawishi, na mwanzoni alipasua baluni kwamba hanifai, yani simfai kwa sababu sina dini.
Kuna sababu ya kupasua.
Wewe mimi mwenyewe umenitisha kidogo nikimbie. Mambo ya mizimu hapo bibi yako, mimi mwenyewe naongea na wewe taratibu tu.
Sababu moja hapo ilofanya tupasue. Ulisema kweli mimi sina dini. Inawezekana kukubadilisha kwa sababu tunafuata pia suna ya Khadija na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini question yangu kubwa imekuja pale uposema nilikuwa na mwanamke mwenye dini nikaja nikaachana naye.
Matendo.
Sio matendo, hata pia una matendo machafu vile vile.
Ambayo hayamwamini ni ya makaburini ya
Ya kuabudu sio mizimu yako. Ishu unasema kwamba mwanamke sasa, kama yule mwanamke mwenye dini ameshindwa wewe kukutreat ukachange kutoka pale ulipo kwenda anavyotaka yeye, sisi wakina nani?
Bi Khadija. Kijana wangu umemsikia amesema yeye anapoenda kuomba ni makaburini. Wewe mnaweza mkaenda ukamsindikiza mfano?
Basi siwezi, ila tu cha kumshauri akae chini atafakari kwamba Mungu yupo na pia dini ipo. Yeah, hicho tu ndo cha kumshauri.
Kwa mfano angekuwa na dini yake. Huyu ni kijana ambaye ni mashallah.
Sijajua kwa wenzangu, ila kwa mimi hapana.
Kwa nini? Wewe vitu vyako gani?
Hivyo sio vitu vyangu.
Tuambie Bi Khadija, nitafute vitu vyako gani?
Mimi vitu vyangu kwanza nataka mwanaume ambaye kidogo katanuka tanuka.
Ah, ametanuka. Tuseme anaenda gym, ana mbavu.
Mbavu kidogo. Sasa yule hata kama tukikorofishana nani ndani si tutapigana.
Mwanaume mwenye wa kushikika.
Atarusha ngumi na mimi nitarusha ngumi.
Yaani unaweza mwanaume kama huyu umtaki kwa sababu unaweza ukampiga. Unataka mwanaume mwenye mbavu.
Kidogo kanizidi mwili.
Hamna shida Bi Hadija, nisamee, nimeleta mpagani na mbavu hana. Nitamleta bouncer. Nisamee Bi Hadija. Shalom.
Shalom.
Jamani, sogea huku. Hebu jitambulishe kwanza nikuulize swali.
Naitwa Diana kutoka Kigamboni na miaka 26.
Miaka 26. Una swali lolote kwa kijana wangu?
Sina swali sana, lakini napenda kumshauri amwamini Mungu na dini.
Ongeza sauti kidogo.
Napenda kumshauri aamini Mungu yupo na dini zipo. Yaani watu wanatendewa kwenye hizo hizo dini na wanaziamini na zinawafanyia mambo makubwa.
Kwenye Ukristo bwana, sisi tuna uwezo wa kumshuhudia mtu mpaka akaokoka. Wewe kwa nini hukupitia hiyo njia na ukapop tu kwa sababu umesikia ni mpagani?
Sio kwa sababu tu ni mpagani. Ana vitu vingi ambavyo kwa mimi hapa mtu wa kiroho siwezi.
Ana vitu gani?
Muonekano.
Sio kwamba tunatakiwa kumbadilisha mtu kwenye masuala ya kiroho.
Labda ya kiroho lakini hapana.
Yaani walokole na nyinyi mna vitu vyenu bwana, mkipita navyo njiani ukisema naenda jumuiya na baba nani, yani lazima watu waseme wanaenda jumuiya.
Hapana. Kabisa, yani kabisa kabisa. Sasa ni mavazi alivyo, nywele alivyoweka, hatuwezi, yani hatuwezi kabisa. Mimi kuna mwanaume yani namuhitaji
Unamhitaji mwanaume wa aina gani?
mwembamba, kwa sababu mimi ni mnene, inabidi nipate mwembamba, smart, ambaye ni anayeweza kuvaa suti suti sana kwa sababu ya mambo yetu ya kanisani.
Na huyu unaona mwili wake suti haiwezi kukaa wala jora wala juha.
Huyo anaonekana mtukutu kwanza.
Mtukutu. Hey. Ladies and gentlemen, this is Love Pop Balloon in Tanzania. Na kama mnavyoona bwana, watu wa Mungu, watu ambao wanamheshimu Mungu, sio kwamba na wao hawana choice, wanachaguaga chaguaga. Ndugu yangu hapa, mtu wa Mungu anataka mtu ambaye akisema jamani naenda jumuiya na Baba Regani, Baba Regani mwenyewe ukimuona kaenda hewani ni hatari, ni Baba Regani bwana. Bro, umemsikia nani lakini mtu wa Shalom?
Ndio nimemsikia. Kwa vile alivyosema, mimi mwenyewe hanifai kuwa mwanamke wangu.
Wewe mwanamke wako hutaki mwenye aliyeokoka, mwenye dini au?
Mimi ninachoamini mtu akinipenda nitampenda.
Lakini si pia tunakupenda kwa ajili ya matendo yako, si ndio?
Haijalishi.
Ndio, yeye matendo yake tu yanaogopesha.
Ya makaburini.
Na makaburini. Mimi mtu wa kiroho, muda wote nipo kanisani.
Ina maana unaweza ukawa unamchiti wakati unaelekea makaburini, yeye yuko kanisani anaomba, wewe na bibi yako huko mnapoongea, hatujui mnaongea kitu gani. Bibi yako akisema anataka damu hapa, tutafanyeje ndugu yangu?
Kwa kuhusu damu nakuwa mmekosea kwa sababu kitu ambacho mimi nakiamini hakihusiani na mambo ya damu wala nini.
Oh, tulikuwa tunachombeza tu.
Yeah.
Ila miungu mingi, mimi naamini kwenye hiyo miungu hiyo lazima damu ziwepo.
Asiogope kuhusu hilo.
Sadaka.
Sadaka zile.
Hata vikuku vikuku tu sio watu.
Sadaka ipo.
Ndio.
Na ni sadaka aina gani?
Sadaka ipo.
Sadaka gani?
Sadaka kuku, mbuzi,
Sasa mwisho wa siku ni damu zile. Ukishamwaga mwaga mwaga wanataka sasa ya binadamu.
ya nyama.
Nyama hizo.
Hii ngoja nikuache mama mtumishi. Twende mbele. Shoga, hebu jitambulishe uniambie ile barua mbona umepop mapema sana. Ghafla nisikia fya.
Aya. Naitwa Dorin, na umri wa miaka 11, nakaa Afrikana.
Una miaka 11.
21, sorry. 21.
Nitakuwa ni mizimu hii.
Sasa lakini hivyo pia si sawa tu. Wanaonaje jamani?
Wewe kweli bado children, ni mdogo.
Under 18.
Yaani mtoto wa Bwana, yaani wewe ni yani unaona ngozi za watu wa Mungu, last born. Kwani umepop balloon?
Kwa sababu hana vigezo navyovitaka.
Wewe ni vigezo gani unavitaka?
Kwanza nahitaji mcha Mungu na huyu ni mcha wa miungu.
Wewe ni mcha wa miungu, yeye anatafuta mcha Mungu. Kingine?
Kingine nahitaji mwanaume mvumilivu, mwenye upendo, ambaye atakuwa ananijali Kwa sababu familia iliyolelewa mimi ni ya Kikristo zaidi, ambayo hata kwenye friji unakuta tu ni soda na juice, hamna pombe wala nini.
Kwa hiyo unahisi kwenye friji au unaweza kukuta hizo damu ambazo zimebakiza, wamezibakiza usiku.
Sasa kwa sababu wao watu wa miungu lazima wapo na pombe, wanakuwa lazima pombe watumie, sijui mavitu vitu vya ajabu lazima watumie. Kwa hiyo mimi sitaweza.
Bro, unatumia kilevi gani? Vyote.
Natumia maji na soda.
Muongo.
Mtu wa Mungu, umejuaje?
Muongo. Mtu wa Mungu anajulikana.
Yeah.
Wewe mtu wa Mungu, yeye amesema, yeye hajaficha.
Ni kitu nachokiamini.
Sasa mbona nasema maji?
Maji natumia pia, soda natumia.
Ndo anatumia.
Ila mambo ya pombe situmii. Sio mlevi, sina kilevi.
Basi hiyo maji na soda itakuwa ni damu.
Hapana. Ndio. Ndio vitu vyao hivyo.
Ngoja nikwambie, wewe unajuaje mwanaume anapodanganya?
Anaonekana.
Kwa macho, mtu wa Mungu.
Ndio, mimi namuona, sina macho ya rohoni.
Macho ya rohoni ni macho ambayo siwezi kubishana nayo katika maisha yangu. Siwezi. Ana macho ya rohoni na amesema macho yake ya rohoni yameonyesha kabisa wewe, macho yake ya rohoni amesema wewe unakunywa pombe lakini unadanganya. Bro, tu kwa wapagani si unajua kama mna yani fresh kama ulivyofunguka tu mnatoa sadaka, yani hamna mtu amekujaji. Kwa hata kunywa pombe pia sio issue.
Anachokisema takipinga kwa sababu nimesema mimi ni mpagani lakini sina kilevi.
Hana kilevi, usimlazimishie.
Kwanza samani. Hata kwanza miano yake nimeona, maana siku hata macho yenyewe yanatisha hapo alipo. Mtu wa makaburi hao.
Wanataka wajue wewe ni mtu, ni wewe umekuja au ni bibi yako amekuja hapa. Wanataka wake.
Ndio mimi.
Sawa.
Umemuona eh?
Nimemuona.
Unaona? Anashikika. Yani ni kijana, nimemleta hapa, sijaleta mzimu. Ni kwamba tu ameamua kuwa muwazi, unajua eh? Hataki kuwadanganya wadanganya kwa sababu nyewe watu wa Mungu mna imani. Usije akadanganya ukapiga goti hapa akabadilika. Ndio maana amekuwa mkweli.
Labda kwanza nikuulize.
Anataka kwanza kukujua.
Kwa majina naitwa Fania Kweka, Mchaga OG, na miaka 25. Nilikuwa nataka nikuulize kwa mfano leo hii, kwa mfano ukafa, unazikwa na miungu ama unatafuta ndugu wa kutafute dini wa kuzike?
Sitotafuta ndugu kwa sababu nitakuwa nimekufa, ila ndugu zangu ndo watanizika. Kwa sababu sina ndugu, nina baba mama watanizika.
Kwa hiyo hawa ndugu zako hao ndugu zako wanaabudu miungu ama wanaabudu Mungu mwenyewe dini?
Sintotafuta ndugu, nimekufa. So katika ndugu zangu mimi wote ni kila mmoja anaamini imani yake.
Kwa hiyo imani yako ni miungu. Hongera.
Kwa hiyo mimi nina swali. Hatuongei kwa mabaya. Ndio hautotafuta kwa sababu utakuwa umeshaenda. Unahisi kulingana kila mmoja na dini yake na mnajuana. Wao kwa wanavyokujua watakuzikaje?
Kwa sababu ile ni familia. Ni wataelewana, ila mkubwa katika ukoo ndo atakayeamua.
Kwa hiyo wewe uko tayari wakiamua kukuzika kipagani sawa, wakiamua kukuzika Kiislamu sawa, Kikristo sawa.
Sawa? Sawa.
Muda huo umekufa kwa mrazi, huwezi jua.
Nishakufa.
Dada kufania Kweka, umemsikia kijana wangu?
Ndiyo, nimemsikia.
Pombe hanywi. Kitu ambacho tu ameamua kuwa mkweli, yeye tu anatafuta mwanamke wa kumpenda lakini hana dini. Je, uko kwa mfano umepata mwanamke akakupenda vizuri tu, akakukanda akakupenda vizuri tu, uko tayari kuwa na dini ili at least muanze kuongea lugha moja?
Nitakuwa tayari.
Umeelewa mtu wa Bwana eh?
Kwa sababu
Yuko tayari kwa sababu
atakuwa amejenga kiakili na kimawazo na kiimani.
kiimani.
Pia atakuwa ameona njia ninayoifuata ni mbovu na kunionyesha njia sahihi. So sina budi kumpenda.
Fania, kijana yeye amesema yeye anataka mtu wa kumpenda. Kuhisi hayo mambo ya huko miungu, wewe ndo unatakiwa umuonyeshe sasa, umbadilishe. Je, wewe hili unalionaje?
Kwangu mimi sijampenda.
Kwa nini?
Sio vitu vyangu, napenda mwanamume mwenye uchebe.
Ana uchebe miwili mitatu na hiyo na hapa kwa chini. Hiyo vipi?
Sio vyangu kabisa.
Unataka midevu?
Yaani kiuchebe hata ukishika hivi, unajua naenda kwa baba chanja jumuiya mwenyewe. Sasa natembea kama mtoto mdogo.
Unataka ule uchebe ambao kabla hujaenda jumuiya unaweza ukaushika hivi.
Nataka nimwambie kitu. Kufuga ndevu ni sasa umefuga na nyasi usipokuwa na hela.
Haijalishi, ila tunatafuta.
Kufuga, samahani, kufuga ndevu sasa umefuga nyasi.
Umefuga nyasi ya ndani kwako.
Ila tunatafuta. Kikubwa uwe na ndevu baba. Sasa kama mfano nashika kidevu, nashika nini?
Yeye amesema hivi, ukiwa huna hela, ukifuga ndevu ni sasa umefuga nyasi. Yeye hana ndevu kwa sababu hana hela, hataki kufuga nyasi. Mbona uelewi Kweka?
Ya uchafu.
Nishamuelewa.
Umeshamuelewa eh? Wewe unataka ni ngumu, uchebe lazima awe ana hela.
Ndio hivyo.
Aha. Mrembo wangu, una ngozi nzuri inateleza.
Asante.
Jamani, unaitwa nani mtu wa Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, huyu ana dini Amina.
Naitwa Diana Method na miaka 25, nimetokea Sinza. Nimepop balloon kwanza, ukiachana na umri ni mdogo, pia ni mtu ambaye anaamini kwenye miungu, na huyu sio mtoto mdogo.
Huyu amesema ana miaka mingapi?
22.
Ah, ni mdogo wako.
Yeah, of course. Hasa hapo atashindwa kunicontrol. Atashindwa kunielekeza sehemu ambako nakosea.
Hivi kukontroliwa, unapenda kukontroliwa eh?
Sehemu ambako nakosea.
Aha. Yeye yeah, atashindwa.
Yeah, atashindwa kutokana. Labda kama maarifa yake atakuwa makubwa. Ila kama pia huna Mungu, sidhani hicho kitu maisha huu. Huna Mungu, maisha sio kweli.
Uyaone.
Labda uishi kwa neema zake tu.
Ambazo kwa neema zake pia tunamtarajia sasa yeye.
Hata kama akiwa mpagani bado tu yani kiroho anamtegemea huyo huyo, kwa sababu bila yeye asingekuwa hapa.
Amesema ana bibi yake lakini
Na bibi yake. Huyo bibi yake mwenyewe anamtegemea Mungu.
ila sema yeye
Mimi ninavyoamini kwa upande wangu, mimi kwa Biblia ninavyoijua, hamna chochote chini ya jua.
ni mstari gani labda unaweza ukampa akauelewa?
Mistari ipo mingi.
Unamshauri nini?
Amjue Mungu. Ampende Mungu sana.
Na je, hivi ni vitu vyako mtu wa Mungu ambavyo unaangalia?
Kwenye mavazi sio shida, ila shida ni kwamba kwenye vitu ambavyo anaviamini na tayari ni bibi zake, ina maana ni ndugu zake. Kumtoa kule kwenye ndugu zake sio kweli, tusidanganyane. Ni ndugu zake, huwezi kumwambia eti. Lazima kutatokea mtafaruko kwenye familia hapo.
Ana swali.
Wewe ni mcha Mungu
Yeah.
na umesoma Biblia. Mimi ni mpagani, ila katika upagani wetu tunajua kidogo mambo ya kimungu. Samahani kwa kuuliza. Wewe ni mcha Mungu, mimi ni mpagani. Nimekupenda. Aidha hujanipenda umenipenda, haijalishi. Ila kunitoa kiimani na wewe ni Mkristo, unaona kazi kwa mtu uliyempenda anayekupenda, unamtoa, yani kumshawishi, unaona kazi. Je, ukiangalia hata katika mafunzo ya kidini, hata unapoenda kanisani, mchungaji hachoki kuwahutubia wale walio nje na taratibu za kidini. Kila siku ndo unaona Jumapili, Jumaa ngapi, Jumamosi mchungaji anahutubia. Ila wewe ni Mkristo, huna muda na mimi, huwezi kunishawishi kuokoka. Hauna imani kwa ninavyokuona.
Imani nayo naweza nikamjibu pia.
Amjibu.
Naweza nikasema kwa sababu wewe mpaka sasa hivi ulipofikia si unajitegemea? Unajitegemea. Unataka uniambie wewe mpaka sasa hivi umri uliofikia hujawahi kukutana na neno linaitwa Mungu, hujawahi kukutana na watu ambao wanamwamini Mungu? Of course kasema alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana Mungu, alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo nataka uniambie mahusiano ya yeye na yule mwanamke wake wa zamani, yule mwanamke hajawahi kujaribu hata kumvuta kidogo kwa Mungu, ameshawahi, labda adanganye. Kwa hiyo kama yule ameshindwa na changamoto zao, hizo changamoto zao usiziweke pembeni kwa sababu hazinihusu. Yamkini hamna mtu ambaye anakosa changamoto. Sasa kama yule amejaribu kukurekebisha umeshindwa, who am I?
Lakini swala la kurekebisha mtu ni kutokana na mtu. Labda yule hakumrekebisha vizuri, au hakuwa na njia, au hakuwa na imani ya juu ya kuweza kuamini kwamba huyu mpagani anaweza akamwamini Mungu, si ndio?
Of course
Wewe imani yako vipi? Wewe huamini kwamba hata mpagani, hata mtu ambaye ni anafanya kazi zile za usiku za kujiseli, wewe huna imani kidogo kwamba huyu mtu akipata consistency na akaambiwa vizuri na watu wakamwamini anaweza akaacha?
naamini anaweza akabadilika, lakini yani alichowaacha watu wengi sehemu njia panda ni kwamba alipokuja kwenye mambo ya anaamini mizimu, na hicho ndo mimi of course kwenye miaka sikuongea, sikupop balloon kwa sababu nilijua miaka tuweke tutadeal mbele kwa mbele, lakini mizimu
Na wewe hutaki kutolewa kafara mapema, wewe bado mdogo.
Maisha bado maisha yangu yapo kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu.
Watu umemsikia lakini?
Msikia. Msikia ni
Bro, unatutisha bwana. Kwani ulipatwa na kitu gani wewe? Watu wote wamepop baluni bwana, wataka kutolewa kafara bro. Nini?
Mkononi iko.
Alichokivaa ni nini?
Mitego le miungu. Wanasema ni kinga.
kipi?
Iko.
Hiki.
Mtu wa Bwana anauliza hii uliyovaa ni nini?
Hii ni kacha.
Asante.
Yeah.
Alitaka tu kuuliza usikute ndo unachukua nyota zao.
Hii ni kacha.
Nilisikia kuna swali hapa.
Maswali yangu mawili kama si mawili matatu. Kwenye upande wa ukamilifu binadamu sote tuna mapungufu yetu, na hata mimi na mwenye dini na mapungufu yangu. Lakini nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe nilijali, kwa sababu vijana wengi sasa hivi tumepoteza. Na ndio maana tuko hapa, tuko single mpaka leo hatujapata, kwa sababu asilimia nyingi tushawapoteza. Wewe ni kijana mzuri, ila swali langu je, la kwanza ni mwanamke tukitoa udini wa design gani unayomhitaji? Cha pili, je, uko tayari kubadilika? Cha tatu, utafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu kayaamrisha uyafanye?
Jibu. Je, kwa yule ambaye yupo tayari kumpenda anaweza akapewa baluni?
Bro. Nikupe.
Yeah.
Naombeni baluni. Mtu wa mizimu amesema bibi yake tupeni baluni. Asante. Jamani, ameomba baluni kombrasi, kombrasi. Hili baluni shika, sijui unataka kumpa nani?
Nitakaenda kumpa hii baluni ndio nitamtolea sifa mwenye ninampenda.
Basi tunaomba kabla hujampa toa maswali, kwa sababu hata hilo swali mimi nataka lijibiwe. Wewe ni mpagani. Ukipata mtu akakupenda vizuri, je, uko tayari kubadilisha dini? Na cha pili, je, uko razi kufata matakwa ya huko utakapokuwepo na kusikiliza, si ndio? Na chingine,
Na mwanamke gani? Kwanza unajua tukitoa udini kuna ile design ya mwanamke unayemtaka.
na ni mwanamke gani wewe unawishi yani huyu?
So cha kwanza kwa sisi watoto wa kiume hasa kwa vijana, siwezi kuanzia kupenda pasipo kutamani. Ila katika kutamani ndo kupenda. So mwanamke mimi ambaye nitakuwa tayari kuwa naye ni mwembamba.
Okay.
Yeah, kiumbo, na pia awe ni mrefu kidogo asinizidi kunipita.
Samahani, umesema awe ni mwembamba na awe mrefu kidogo asikuzidi sana.
Yeah. Asinizidi. Yeah.
Okay.
Na pia hawa na upendo wa dhati. Mimi na data kwa upendo. Nipo tayari kwa kufanya chochote anachokitaka.
Okay, basi.
Huyu nahisi alikosa mapenzi ndio maana akawa mpagani.
Akawa mpweke, upweke ndio umekufanya hivyo.
Mpweke.
Sasa mimi kama mshangazi, japokuwa ni swala tano niko hapa, ungekuwa una choice ya mwanamke design yangu mimi, haya mambo mengine yanarekebishika. Lakini kama umechoice mwanamke mwembamba sijui na nini, basi mashallah Mwenyezi Mungu akujalie kwenye chaguzi zako nyingine, kwa sababu wewe ni binadamu.
Modo.
Nashukuru kwa lijali, kwa sababu mko wachache, ila kama jicho lako limeona sehemu nyingine.
So naweza kusema sio kwamba ungelikuwa hata kama ni wewe. Yaani siwezi kuwa na mtu ambaye amenizidi mwili na wakati mimi ni mwembamba. Kwa hiyo hata nikikosea anachoniambia nitapokea kipondo, kipigo
Tatizo vijana wengi mnaishi kwa kukalili.
kingine.
Listen to me. Mimi kwa jinsi labda nikwambie nilivyolelewa katika maisha yangu, mwanaume hata kama hawe mdogo wangu, Siwezi kumpandishia sauti. Alafu pia kinachokufanya uchelewe kufanikisha mambo yako, unamjaji mtu kwa nje. Yaani iko kitu ambacho ndo kitachokufanya, sikuombei, kitakufanya uchelewe. Kwa sababu mimi sijakujaji wewe the way, sijui dini yako, sijui na nini, ndio maana nikakuuliza maswali matatu. Kila binadamu anakosea. Sio, umenielewa? Kila binadamu anakosea. Hata mimi swala tano nakosea. Lakini nimefurahi kwamba wewe nilijali na mimi niko single. Mimi nitaka nifuate tu sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija, kwamba Bi Khadija alikuwa ni mtu mkubwa, Mtume alikuwa ni mdogo. Ndio maana wakawa wameishi pamoja. Lakini sikutaka kujaji wewe kwamba sijui nini. Umeongea pale mimi style yangu sijui juice na maji, no. Mwanaume kama asipovuta bangi, asipovuta madawa, sijui nini, asipokunywa pombe, style yake inafahamika.
Ni sexy.
Yes. Lakini mimi sikutaka kuangalia yote kwa sababu mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanaume mjinga huvunja.
Mkono wake mwenyewe.
So mimi ilikuwa nataka ujue hakuna kitu kibaya kama kuidanganya nafsi. Haya, umeelewa? Kuidanganya nafsi kwamba ningeifuata sunna kwa sababu wewe nilijali. Na hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ningefanya kwamba mimi nawe tungekuwa pamoja.
Pia achana naye, amesema anapenda watu.
Wembamba.
Haya.
Sorry.
Wembamba.
Sorry.
Twende.
Sorry. Niongeze balu.
Nikuongezee baluni.
Balu namaanisha.
Hebu fanya kwanza na ili, anza kwanza na ili baluni la kwanza, nitakupa jingine.
Kuna kitu namaanisha. Naweza nena hivi. Kweli?
Kweli.
Haya.
Twende ili ni mtu umempenda unataka umpe. Ni huyo. Kwa sababu amesema ana miaka 11. Ni baby face, Jehova, Shalom.
Shalom.
Kwa nini umempa baluni?
Huu nimempa balu ni toka muda na muangalia, kwa sababu sisi binadamu ambaye mimi siamini dini, ninamsoma mtu kisaikolojia.
Nyinyi ambao muamini dini, kazi yenu mnasoma watu kisaikolojia.
Sijajua kwa wengine, lakini kwa upande wangu mimi
Kwako wewe, saikolojia yako ilivyosoma hapa imetoa majibu gani?
ni mwanamke anasikiliza,
Anasikiliza.
na pia katika uongeaji wake hana mambo mengi.
Kwa hiyo huyu umempenda.
Yeah.
Haya, swali langu ni umempenda na umekubali ili baluni? Kama hujakubali lipop, kama umekubali tulibebe.
Atakuwa na vigezo anavyovitaka.
Una vigezo gani unavyovitaka?
Yeye amesema so mcha Mungu, si ndio? Na mimi sitaki awepo mcha Mungu sana. Ila nataka mtu ambaye atanichachua. Si unajua tena mimi nimetoka kwenye familia ya kimungu Mungu. Kwa nataka mtu wa kuniweka kwenye dunia mpya.
Kwa hiyo wewe unataka upate mwanaume wa kukutoa kwa Mungu akakupeleke kwenye mizimu, yani
Sio anitoe, yani kidogo, yani nisiwe yani na mimi nisiwe yani nimebobea sana, yani anichachue kidogo. Kwa kama hata ni outing kidogo nitoke club mara moja moja. Hivyo.
Kwa kweli tusikitike kwanza kidogo. Wewe ni dini gani?
Mkristo,
Yupi? Wa wapi?
Mkatoliki. Sasa kwani dhambi?
We klabu unaenda kufanya nini mtu wa Bwana?
Kunywa, yani nahitaji mwanaume wa kuniweka kwenye dunia mpya, ndio.
Kunywa soda na maji.
Nataka nichangamshe.
Haya, huyu dunia yake ni dunia ambayo haina Mungu, ni dunia ambayo inaabudu mizimu. Bibi yake yuko makaburi gani bosi? Samahani, achana nayo. Ndo huko unataka kukachachuliwe.
Awepo na Mungu. Yaani awepo na vigezo vya Mungu, lakini sasa anisikilize ninachokuwa nakitaka.
Hajaficha, amesema hana Mungu na anaabudu mizimu. Amekuwa mkweli, usimpe lawama.
Ndio maana na mimi nikaomba nikasema kama ataweza kukidhi vigezo vyangu ninavyovitaka,
Ambao vigezo wewe unachotaka ni akusikilize.
ndio anitoe. Maana kuna vitu sijawahi kuvipata, nafungiwa tu ndani. Kwa hiyo nataka kusema
We ni kanisani, nyumbani. Hapa imekuwaje umefika?
natafuta sasa mwanaume.
Kwa siingilie mapenzi ya watu. Ehe, umesikia?
Ndio nimemsikia.
Anataka umuingize kwenye dunia mpya. Mungu amsaidie huyu binti. Ehe.
Sasa mimi nilikuwa na swali la kumuuliza. Mimi nipo katika hali hii ambayo simwamini Mungu, na yeye yupo katika hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Bora huyo alosema Yesu Kristo. Nini kimetokea?
Basi tu mimi sijampenda.
Nikuletee baluni, amesema hajakupenda. Nikuletee baluni jingine?
Niletee barua. Naomba barua.
Naombeni baluni la mwisho. Naombeni baluni la mwisho. Watu wa Mungu mmenitisha. Shalom, shalom. Salama ndugu zangu wa Bi Khadija. Asante sana. Chukua baluni boss, unataka nini?
Naweza kusema kitu.
Sema.
Macho hudanganya taswira.
Macho udanganya taswira.
Yeah. Ila kuna vitu vya kujificha lakini sio ukweli. Na wala sio mbalamwezi wala jua. Kwa nini niliuliza swali mbele ya yule na kuomba barua lingine? Ila nilipenda kwa nje pasipo kugundua kwa ndani.
Kwamba ni kinyonga.
Nimependa chungu embe ndani limeoza.
Au bichi chachu.
Bichi chachu paka ule chumvi. Yeah. Ila hii barua nitakayempa nadhani ndio atakuwa sahihi kwangu.
Na yeye ndio atategemea kama na yeye yuko tayari. Haya mpe.
Nadhani ipo tayari.
Haya. Shalom, shalom. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bi Khadija karibu.
Asante.
Umepewa baluni, umelipokea.
Nimelipokea. Mashallah.
We huna tatizo.
Sina tatizo.
Hujalishi ana bibi yake kwa anaongea.
Yani hivyo vitu vingine tutaenda kuvirekebisha. Ujue kuna vitu vingine watu wanakuwa confidence hamna. Huyu kijana si kwamba anashindwa kubadilika. Anaweza, lakini sema tu hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini tutafanya namna, tutaita mashehe, hakuna kitu kigumu.
Hajakutana chai ya moto.
Tutaita mashehe tuweze kuifanya hii swala. Unaambia hivi kuna vitu vitatu inabidi uviwahi. Mtu akitaka kubadilisha dini hapo hapo, mtu akitaka kuoa hapo hapo, na mtu akifa azikwe hapo hapo. Kwa hiyo hili ni jambo mimi naona kama ni swabu kwangu. Naenda kulikamilisha muda sio mrefu.
Hey.
Naenda kuwa shehe. Unapenda jina gani? Lukmani Jafari Kathim.
Kathim.
Mashallah, kashachagua na jina.
Na jina. Jamani, nimepata sasa sauti ya kucheka kwa sababu kulitanda. Sijui bibi yake alikuwa anapita pita hapa, kukawa kuna shida kidogo. But mwisho wa siku jamani, we got a match. Karibu Bi Khadija. Bi Khadija karibu. Puto hatimaye amestiriwa, hatimaye amepata mtu ambaye ameona atambadilisha. Na sisi tunawatakia maisha mema. Mimi nimejitoa kwanza huko, wewe endelea endelea, ukiweza kumbadilisha ni sisi tunamuombea watu wa Bwana. Tunakuombea na tunataka tufuatilie tupate haya matunda mimi tunataka tuyaone, kwa sababu kumtoa mtu kwenye upagani haamini chochote mpaka kumleta sehemu fulani, hiyo umepewa karama. Mimi sina cha kuwa nini jamani. We got a match in a house na tunawatakia maisha mema. Mnaweza mkapita hapa au kuna chochote kile cha kuongezea? Hamna? Kijana wangu umesema utabadilika na uko tayari. Swala la wembamba kuna mambo mengi, kuna dawa pia.
Tutafanya kajimu, tutarukaruka chura chura, lakini tu imradi tu achague tu njia sahihi ya kuwa Muislamu kamili.
Watafanya Basi tunashukuruni, asanteni jamani.
Shukrani sana.
Onyo, asiwe kama yule mwingine.
Huyu anajielewa.
Sasa hayo mambo
Hakuna kubadilika, binadamu anabadilika dada.
Mtaongea huko.
tutaenda kuongea pembeni.
Wow, wow. Asanteni watu wa Mungu, hamjakunja, ila huyu muombee, huyu mwekeni kwenye maombi. Kwa wenyewe wa Kristo, kile kikaratasi cha maombi mwekeni kwenye maombi.
Labda tu nimwambie dada, yule kijana alikuwa tayari kashapotea, yani kwenye dini. Kwa hiyo sasa huyu angempeleka moja kwa moja kwenye dini. Sasa huyu tena anataka kumpoteza zaidi.
Huyu anataka kutoka kwenye dini aende klabu.
Kwa hiyo huyu asingeweza kwa sababu anataka kumpoteza zaidi.
Na hayo macho na ulivyoweka huo mtindo, ukifika pale klabu, wa klabu nao wana macho ya rohoni, utagombaniwa kama mpira wa kona.
Ladies and gentlemen, kama leo unavyoona tuko barabara na watu ambao wana imani, watu wenye dini yao, watu ambao wanamheshimu Mwenyezi Mungu, na nilikuwa nataka kujua mengi kuhusu wao jamani, kwa sababu mapenzi tunaongea lugha moja. We are going break and then tutarudi tena na tunakumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna mtu amepata mtu ambaye at least atamtoa huko alipo akamleta karibu na mambo ya kiimani. It's your host Gladness Kifaluka. We are gonna go back.